Vanga, karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania, ndipo kulikotokea shambulizi la usiku wa kuamkia leo linalozidi kuzua hisia kali kutoka kwa waathiriwa. Swali likiwa ni nini na kwa nini?
Tulikuwa na mke wangu kiufupi, ndiye yeye ndio alitutetea zaidi, kwa vile yeye alidai kuwa atatoa kila kitu ila ni sisi tusidhuriwe. Kwa hiyo wakamchukua mwanamke na mimi binafsi tukaenda mpaka sehemu ambao wanataka hizo pesa, wakawapelekea, wakachukuliwa zile pesa zilizokuwepo na vifaa vingine ambavyo vya thamani vidogo vidogo ambavyo wanaweza kuweka kwa mifuko, wakachukua.
Kutokana na shambulizi hilo, mtu mmoja ameaga dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa.
Kwa sababu tuko kwa mpaka, sisi ndio macho ya Kenya. Wakenya wengine wote wanatutegemea sisi.
Ni sisi wenyewe tunaweza kupambana navyo, sisi kama viongozi, washikadau wa usalama na nyinyi kama wananchi, kwa sababu mzungu anasema charity begins at home.
Haya yote yakijiri huku kukiwa na hali ya taharuki katika baadhi ya maeneo ya pwani. Taharuki inayotokana na kuwepo kwa mashambulizi yanayozidi kutonesha kidonda cha utovu wa usalama kwenye baadhi ya maeneo. Shambulizi la Jumapili kwenye maeneo ya Gamba na Hindi lingali likisababisha taharuki, huku takriban watu 100 wakihama makazi yao kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu. Licha ya hakikisho kutoka kwa maafisa wa serikali, wakazi wa Mpeketoni, kaunti ya Lamu, walijitokeza kulalamikia utovu wa usalama, wenyewe wakiuguza machungu ya mashambulizi ya hivi majuzi yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 60. Ardhi, kulingana na naibu wa rais William Ruto, ndio chimbuko la mashambulizi yanayoshuhudiwa pwani ya Kenya.
And it is important for all users of land to know that government land is going to remain government land. Those who think that they can use government land and use means that are unconstitutional, unorthodox, and illegal to access land and to use violence against other Kenyans in the hope that they will own land which is not theirs, which belongs to government, that they will not succeed.
Muda wa makataa aliyokuwa ametoa naibu wa rais kuhusu kukamatwa kwa watu waliotekeleza mashambulizi ya Hindi na Gamba unaendelea kuyoyoma na bado hakuna aliyetiwa nguvuni. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.